Hii ni Ushindi Msalabani TV, Dar es Salaam, Tanzania.
Jioni nyingine ambayo Bwana wa majeshi amekusudia kutenda jambo kwako. Fungua moyo wako ili apate kukuhudumia jioni ya leo. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Asante, asante praise team. Asante, Mungu awabariki praise team. Baba Mungu, ninakushukuru, ninasema asante kwa kuwa Bwana umekuwa mwema toka mwanzo wa wiki hii. Tumekuona Bwana umetulinda tulipokuwa katika kazi zetu, tulipokuwa majumbani, tulipopanda vyombo vya moto, tulipotembea. Mungu umekuwa mwaminifu kwa kila mmoja mmoja. Baba, hata siku ya leo tumekusanyika mahali hapa kukushukuru, kusema asante, kwa maana Baba umetufadhili sawa sawa na mapenzi yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni majira mengine tena ambayo Baba umenipa kibali kusimama mahali hapa ili Baba kuwasilisha lile ambalo Baba umekusudia kwa ajili ya kila mmoja mmoja. Baba, nami niko tayari unitumie sawa sawa na mapenzi yako ili watoto wako katika kile chakula ambacho umekiandaa siku ya leo wakale na kushiba sawa sawa na kusudi lako ambalo umekusudia. Mungu wangu na Baba yangu, nikiruhusu mapenzi yako yakatimie na kila sikio la kila mmoja mmoja aliingia katika madhabahu yako likafunguliwe ili likapokee lile neno la uzima ambalo Baba umelikusudia. Roho wako Mtakatifu ambaye ni kiongozi wa madhabahu ya Ushindi Msalabani akasimame pamoja nami pamoja na kila mmoja mmoja aisikie sauti hii. Baba, ninakuhimidi, ninakuinua, ninakutukuza nikisema ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Haleluya. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ni siku nyingine tena ambaye Bwana ametupa kibali kukutana katika hema lake kujifunza lile ambalo ameliandaa siku ya leo kwa ajili yangu, kwa ajili yako. Na leo tutaenda kujifunza somo. Kichwa cha somo kinaitwa Mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo kinaitwa Mwana wa Mungu. Kama ningelikuwa ni wewe ningeshangilia. Kwa maana naposema mwana wa Mungu unaelewa namaanisha nani? Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo kinasema Mwana wa Mungu. Haleluya. Biblia inasema wakati ule Yesu ilipofika muda akaingia katika mafungo, naye akaingia kufunga siku 40. Bwana Yesu asifiwe. Akafunga siku 40, na siku ya mwisho mjaribu akatokea ili amjaribu. Haleluya. Kama vile wewe utakapoingia mafungo, kuna mawazo fulani yanaweza kukutokea, kwa sababu adui hajatokea in physical kama alivyomtokea Yesu. Kwa hiyo kuna mawazo fulani yanakupitia, yanakukumbusha ubwabwa, yanakukumbusha vitafunwa, yanakukumbusha vitu fulani. Huyo ni mjaribu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika jaribu ambalo mjaribu alikuja nalo, moja ya jaribu lake alimwambia neno hili hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ambalo alimwambia neno, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu basi ujitupe chini. Bwana Yesu asifiwe. Mjaribu kaja na jaribu, anamwambia ikiwa wewe ni mwana wa Mungu basi jitupe chini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Si kana kwamba anaposema ukiwa hajui ama hana hakika, Lakini kwa sababu amekuja kumjaribu, anatumia neno ikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Na alipomwambia jambo hilo, na wakati huo nasoma Mathayo 4 mstari wa 6, unaweza kusogea pale ili twende wote pamoja. Nasoma Mathayo 4 mstari wa 6. Akasema, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, basi jitupe chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama Yesu angetaka kujitambulisha, maana yake ni kwamba angemjibu mimi ndimi. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa maana ya kwamba Yesu alitambua yeye ni nani, na katika swali lake hajajitetea kwamba yeye ndiye ama siye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama kuna msomaji anisomee hapo kwanza. Mathayo 4 mstari wa 6.
Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Akamwambia, ikiwa ndiye mwana wa Mungu ujitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa shetani anatumia neno ikiwa. Unajua shetani hana akili. Shetani hana akili, hana akili kabisa. Na kama unataka kugundua kwa nini nasema hana akili, msomaji wangu wewe kimbia haraka haraka, funua Luka 8:28. Funua Luka 8:28. Shetani hana akili, anamwambia ikiwa wewe ni mwana wa Mungu basi jitupe chini, kwa maana imeandikwa atakuagizia malaika, hata ujapojitupa chini watakudaka. Shetani anatambua kabisa kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, na kwa sababu hiyo anatambua, anatumia ikiwa ili amuingize katika mtego. Lakini Biblia inaniambia katika Luka, wale mapepo ambao walimuingia yule mtu aliyekuwa kule kando ya bahari, msomaji wangu anasemaje?
Alipomwona Yesu alipiga kelele,
Alipomuona Yesu alipiga kelele. Maana yake ni kwamba yule mtu ambaye alikuwa na mapepo mengi alipomuona Yesu alipiga kelele, akasemaje?
akaanguka mbele yake, akasema kwa sauti kuu, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu?
Ndiyo. Shangilie Mungu, shangilie Mungu kwa makofi mengi.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu? Kumbe ni kwamba ilhali aliuliza swali kule, lakini anajua ya kwamba huyu Yesu ni mwana wa Mungu.
Amen.
Anatambua kabisa Yesu kule hakumjibu, lakini mbele huku tunaona hata wale mapepo walitambua kabisa, kama watoto waliweza kujua kwamba huyu Yesu ni mwana wa Mungu. Je, baba yao hakutambua kama Yesu mwana wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaye Yesu mwana wa Mungu ambaye kwaye sisi tunasimama, ambaye ametuita, ametuunganisha, amekufanya na wewe umekuwa mwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amekufanya na wewe umekuwa mwana. Ni kama vile ambavyo tunaweza tukasema mtoto wa rais leo, Bwana Yesu asifiwe, anaweza au ana mamlaka ama ana nafasi kwa sababu baba ni rais.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baba ni rais, maana yake ni kwamba kuna namna akisema anasikilizwa.
Amen.
Sasa leo tumefanywa, tumeunganishwa. Kama ikiwa mtoto wa mfalme akisema kwa habari yoyote ile atasikilizwa kana kwamba ni nani? Ni mfalme, kwa maana ni mwana wa nani? Wa mfalme. Nasi leo tumeitwa na tumefanywa kuwa wana wa Mungu. Maana yake ni kwamba shetani anatambua kuwa sisi ni wana wa Mungu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Muulize jirani yako, unajitambua kwamba wewe ni mwana wa Mungu?
Unajitambua kwamba wewe ni mwana wa Mungu?
Amekujibuje?
Anajitambua.
Anajitambua.
Ndiyo.
Kama wewe ni mwana wa Mungu, manake ulimwengu wa giza unakutambua. Manake ukitembea wewe umetembea na Yesu ndani yako.
Amen.
Manake Yesu alipokuwa akitembea wanajua huyu ni mwana wa Mungu, manake Mungu yuko ndani ya Yesu.
Maanake wewe ikiwa umeokoka na wewe umeitwa kuwa mwana wa Mungu, maanake ni kwamba utembeapo sio wewe tena. Haleluya. Utembeapo sio wewe tena, maanake wewe unasomeka kama mwana wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu tumeitwa, akatuhamisha, akatukomboa, akatuhamisha, akatupeleka katika pendo la mwana wake. Haleluya. Maana yake na sisi tumefanyika kuwa wana katika Yesu Kristo. Kama Yesu, kama vile Biblia isemavyo, aniaminie mimi. Haleluya. Aniaminie mimi. Na ishara hizi zitaambatana na wote waaminio. Kwa jina langu watatoa mapepo. Haleluya. Kwa jina langu wataponya wagonjwa. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa nini anasema hivyo? Kwa jina lake, kwa maana yeye ni mwana wa Mungu, yeye manake ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiyo uzima, yeye ndiyo afya, yeye ndiyo kila kitu. Kwa nini amefanyika sadaka ili mimi na wewe tushare ule wana wa Mungu? Haleluya. Maanake leo hii katika kijicho ambacho tunajifunza, utambue ya kwamba wewe ukitembea sio wewe tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini sio wewe? Kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Maanake utembeapo ufalme wa Mungu unatembea ndani yako. Na ndio maana unaona Yesu alipokuwa akitembea, wagonjwa hata waliogusa vazi lake walipata kupona. Kwa nini? Yeye ni mwana wa Mungu. Mungu yu ndani yake naye yuko ndani ya mwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Biblia inaniambia ya kwamba yeye aliye na mwana anao uzima, asiye na mwana wa Mungu hana huo uzima. Nazungumzia Yohana 5:12. Maana yake uzima una mwana. Haleluya. Uzima una mwana, na asiye na mwana maana yake hana uzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Maana yake asiye na mwana hana uzima. Huyu mwana wa Mungu yeye hakutaka kujitambulisha. Kuna wakati mpendwa, haina haja kujitambulisha wewe ni mtumishi wa Mungu. Haina haja wewe kujitambulisha wewe ni nani, kwa sababu kama vile ambavyo Ushindi Msalabani tumejichanganua kwamba mchepo wetu unasema kwa jinsi hii, ambapo mchepo wetu unasema kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa jinsi hii mwana wa Mungu alidhihirishwa ili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili, maana yake wewe na mimi ni wana wa Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haina haja ya kujitambulisha wewe ni nani. Utembeapo akikutazama pepo atambue wewe ni nani. Haleluya. Akikutazama mgonjwa, maana yake kinachomtazama wewe sio mgonjwa, kile kilichomo ndani ya ugonjwa ukutambue wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikupe ka story kamoja. Sina maana nijitukuze, bali nataka kumtukuza Bwana Mungu wa majeshi ambaye kwaye nasimama. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilipigiwa simu majira ya usiku, nilikuwa mbali sana kiasi cha kwamba nilikuwa nawaza kwamba naweza kufika kwa wakati. Kuna mtu mmoja mkewe alikamatwa na mapepo. Haleluya. Alipokamatwa na mapepo akaanza sasa kunipigia simu, mchungaji, mchungaji, naomba uje kwa sababu huku kimeumana. Haleluya. Na alipopiga simu nikamwambia mimi niko mbali kidogo, nikajaribu kutafuta makamanda waliopo karibu nikawakosa. Lakini Mungu alikuwa na kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Nikapambana vile ambavyo nimepambana hadi nafika pale, nilitumia kama lisali moja hivi kufika, kama lisali moja hivi hadi kufika pale. Nikamkuta mume wa yule mke ambaye amepandwa na mapepo, ndani ya lisali moja alikuwa anahangaika kumzuia mkewe asisogee mlangoni. Maana alikuwa anataka mke kutoka nje, na ilikuwa purukushani kweli kweli. Kapambana kwa nguvu zake, kila anapozuia mwanamke anamzidi, mwanamke anamzidi. Bahati nzuri alienda akazuia tu mlango, lakini alitoka jasho. Nilikuta yule bwana alivaa jinzi, jinzi yote imeloa. Bwana Yesu asifiwe. Nilipofika mahali pale nikagonga mlango, alipochungulia akaniona mimi, yule bwana akafungua mlango. Nilipofungua mlango Haleluya. Ghafla yule bwana akasema haiwezekani, mimi nimeshindana naye muda lisaa zima, niko nahangaika naye, atachomoka huyu, akakimbia tumpate. Nikamwambiaje? Muache aendi popote. Ghafla yule mama akaanza kupiga kelele. Jina la Bwana lipewe sifa. Yule mama akaanza kupiga kelele na ghafla akanywea, akalala chini, akaanza kugaragara. Nataka kusema ni kwamba pindi nilipoingia si mimi katika mwili, kwa maana nalikuwa na Bwana Mungu wa majeshi ambaye kwa naye alitupa ubwana, na katika yeye uwezo wa Mungu ulionekana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haikuwa na haja mimi kuanza kujitambulisha ni nani. Hapana, kwa maana pepo hakunitazama mimi, bali alitazama kile ambacho kilikuwa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, ukiwa na mwana wa Mungu ndani yako, akutazamaye hata kuona wewe, bali ataona kilichomo ndani yako. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ataona kile ambacho kiko ndani yako. Na yule mama alianguka chini, hata tulipoomba hakusogeza hata mguu wake kwenda mahali popote. Yule bwana alivumilia kwa wakati ule kwa sababu ya ile purukushani na muda wote ule. Baadaye akaniuliza, kwani una nini wewe ambalo hujaweza kumshika huyu kama mimi ambavyo nilikuwa nahangaika naye? Nikamwambia hujajua siri, yuko Yesu Kristo mwana wa Mungu. Yeye ukimbeba, yeye ukimbeba utaheshimiwa. Yeye ukimbeba utaheshimiwa. Wewe ukimbeba watakuheshimu. Haleluya, haleluya. Nikamwambia mimi nimetumika kama punda kumbeba yeye mwenye mamlaka, na kwa sababu hiyo alitii, kwa sababu yupo ambaye ninayembeba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haina haja ya kuhangaikia vyeo ambavyo vitahitaji wewe ujitambulishe kwamba mimi ni mbunge, mimi ni mwenyekiti. Hapana. Ukimbeba Yesu automatically unatambulika wewe ni nani. Automatically unapata kuheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mnakumbuka scenario ile ya punda. Punda alipata heshima hata akawekewa maua, akawekewa kanga, akapita juu. Punda ambaye analala kwenye zizi, lakini siku hiyo alipita juu ya kanga. Bwana Yesu asifiwe. Nini kilimfanya punda aheshimiwe? Sababu amembeba mfalme. Haleluya, haleluya. Wewe ukimbeba mwana wa Mungu, manake wewe umekuwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Yesu alipokuwa akitembea, Mungu yuko ndani yake. Amen. Manake mimi nikitembea niko na Yesu ndani yangu. Manake ukiunganisha, niko mimi, yuko Yesu, yuko Baba mbinguni. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Neno linasema kwamba ukinipenda na kuzishika amri zangu, mimi na Baba tutakuja kuweka makao ndani mwako. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nazungumzia habari za Yesu mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu mwana wa Mungu alikuwa akifanya mambo tofauti tofauti. Mnakumbuka kamanda alifundisha kwa habari ya wiki iliyopita Jumapili. Akazungumzia jambo moja ambalo lilifanyika na mtumishi wa Mungu Elia. Elia akapanda mlimani akaomba mara ya kwanza, ilikuwa ni nyakati ambazo mvua haikuonekana kabisa. Akaomba raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu, hadi ilipofika ya saba, Biblia inasema ya kwamba alipomwagiza mtumishi wake akatazame, akaona wingu dogo. Bwana Yesu asifiwe. Akaona wingu dogo. Biblia inasema ya kwamba Elia akamwambia mtumishi wake Gehazi, kamwambie mfalme apande gari akimbie, kwa maana mvua itanyesha. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba mfalme alipopanda gari alilitimua kweli kweli. Amen. Alilitimua kweli kweli, gari likakimbia. Biblia inatuambia kwamba Elia akakanda viuno na mkono wa Bwana ulikuwa juu yake. Ghafla alikimbia kwa miguu akalipita gari la mfalme. Haleluya. Labda hujanielewa. Labda hujanielewa. Nataka nikwambie hivi, Biblia yangu inaniambia hivi, Yesu Yake. Sogea kwenye Biblia yako ili twende sawa sawa. Ili tuende pamoja ili ujue kama mimi nasoma sehemu gani. Nasoma Mathayo 14:22. Habari za Yesu ambazo zinafanana na zile ambazo zilitokea kwa Eliya mtumishi wa Mungu. Alikimbia akalizidi gari la mfalme. Na hapa tunasoma habari ya Yesu aliwaambia wanafunzi wake waondoke watangulie. Bwana Yesu asifiwe. Soma kidogo afu baadaye nitawapa summary. Mathayo 14:22.
Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo.
Amen.
Wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faraghani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha.
Nitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Nitaanzia hapa kwa 22. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia Mathayo 14:22. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faraghani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari. Haleluya. Manake toka Yesu alipomwacha mpaka wao kule walipo, manake umbali ni katikati ya nini? Ya bahari. Biblia inaniambia kilitaabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa ni wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku Yesu akawaendea, akaenda kwa miguu juu ya bahari. Mshangilie Bwana. Mshangilie Bwana kwa makofi. Haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, labda hujaelewa, ukiwa na Yesu spidi yako ni ya tofauti.
Amen.
Ukiwa na Yesu spidi yako ni ya tofauti. Kumbuka chombo kiliondoka, kilifika mpaka katikati ya bahari. Yesu alikuwa hapo mlimani akiomba. Lakini Biblia inatuambia kwamba Yesu akaenda kwa miguu hata akakifikia chombo ambacho kilitoka muda mrefu, akakifikia. Haleluya.
Amen.
Ukisoma kule ambapo Biblia wakati mwingine inatuambia Eliya alipomwambia Ahabu, panda chombo, panda gari lako la farasi ukimbie. Yeye alijifunga viuno vyake na mkono wa Bwana ulipokuwa juu yake, Eliya alikimbia akalipita hadi gari la mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie mpendwa, jioni ya leo ukiwa na mwana wa Mungu spidi yako ni ya tofauti. Ukimbeba mwana wa Mungu wewe ni wa tofauti, utatembea katika viwango vya tofauti. Ni kweli wamekutangulia, ni kweli kuna muda ambao wenzako walisogea mbele sana wakakuacha nyuma, lakini nikwambie haujachelewa bado, haujachelewa bado. Wewe mbebe Yesu mwana wa Mungu, ambaye yeye anatembea katika spidi ya ajabu, ambaye yeye hahitaji vyombo vya kibinadamu, hahitaji gari, hahitaji farasi, wala hahitaji mashua wala boti kutembea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yamkini walikurudisha nyuma ili wao waende mbele. Walifanya kabiashara kako kakafilisika. Ulikuwa unauza mahindi, ulikuwa unauza denge, wakafanya biashara yako ikafilisika ili wewe urudi nyuma. Wakajua wamekumaliza. Wakakufanya wakakuchelewesha kupata mtoto, wakajua wamekumaliza. Wakakufanya ukachelewa kuoa au kuolewa, wakajua wamekumaliza. Siku ya leo nataka kuambia kwamba mbebe Yesu mwana wa Mungu. Mbebe Yesu mwana wa Mungu, kwa maana spidi yake ni ya tofauti.
Amen.
Spidi yake ya tofauti.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yeye kama vile Biblia isemavyo ya kwamba atarejesha vilivyoliwa na tunutu na parare. Amen. Kwa maana kuna muda vitu vyako vililiwa. Amen. Kuna muda vitu vyako vilipunguzwa na wakaamini vimepungua. Lakini ukimbeba huyu Yesu mwana wa Mungu, maana yake ni kwamba utawapita kama vile Eliya alivyopita gari na farasi la mfalme. Haleluya, Kwa sababu unajijua una spidi ya tofauti. Ukiwa na Yesu mwana wa Mungu, wewe unaziona fursa zaidi yao. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya, haleluya. Ukiwa na huyu Yesu mwana wa Mungu, uweza wako unakuwa tofauti. Kwa maana hata katikati ya watu 10, 30 utaonekana wewe. Kwa nini unaonekana wewe? Umembeba Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sasa kuna watu ambao walishika vitu vyako wakavivuta nyuma, walishika uchumi wako wakaurudisha nyuma. Lengo wao watangulie na mashua, lengo wao watangulie na magari ya farasi, lengo wakupige kiuchumi. Ulipoanzisha nyumba yako, ulipofika msingi wakakufunga, wakasema kwamba huyu asiendelee, sisi tusonge mbele. Nataka nikwambie jambo moja, mbebe Yesu mwana wa Mungu, mbebe Yesu mwana wa Mungu, ili ukatembee katika spidi ya tofauti. Haleluya. Ukatembee kwa spidi ya tofauti, kwa maana Biblia inaniambia kwamba wamngojeao Bwana, amen, wamngojeao Bwana wataruka kama nani? Kama tai. Watakwenda mbio wala hawata nini? Hawatachoka. Haleluya. Kama wao watakimbia na gari na farasi, farasi atafika atachoka. Lakini wewe umembeba Yesu mwana wa Mungu, maana yake utatembea kwa viwango vya tofauti. Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ukiwa umembeba Yesu mwana wa Mungu, hahitaji kujitambulisha. Yesu hakuhangaika kujitambulisha yeye ni nani. Alijua wakati utafika utanijua mimi ni nani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haina haja ya kujitambulisha. Haina haja. Bwana Yesu asifiwe. Haina haja ya kujitambulisha kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu. Kuna wakati automatically umefika mahala ambapo kuna uhitaji. Amen. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kuna mahala umefika kuna uhitaji na wewe unajijua kabisa mimi ni mtumishi wa Mungu wa kweli na nimembeba Yesu Kristo mwana wa Mungu. Nikifika kama yule pepo alipiga kelele, maana hata atapiga kelele. Haleluya. Maana lazima apige kelele. Si mimi nimefika na mimi ndani yangu nina Yesu. Yesu ambaye alipofika tu pale yule bwana alipiga kelele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya. Na sisi leo tunataka kutembea katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Kwa maana sisi ni wana wa Mungu, tunataka kutembea katika ulimwengu wa roho. Tukaendee kila falme. Bwana Yesu asifiwe. Kila falme na mamlaka ambazo kuna namna ambazo zilifunga ama zilikufunga wewe ama zilifunga mwingine, kwa sababu sisi tunasimama mahali palipokosa tumaini ili kurudisha tumaini tena. Bwana Yesu asifiwe. Wito wako wewe na mimi ni kwa sababu kuna watu ambao hawajapata hiyo neema ya kuwa wana wa Mungu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Hawajapata hiyo neema, na kwa sababu sisi ni wana wa Mungu, haleluya, yale ambayo Yesu anasema ya kwamba na ishara hizi zitaendana na wale wote waniaminio, kwa jina langu watafanyaje? Watatoa pepo. Kwa jina langu wataponya wagonjwa, si ndio? Na mchepuo wetu unasema mwana wa Mungu alidhihirishwa ili kuzivunja kazi za ibilisi, si ndio?
Amen.
Na jioni ya leo bila kuchelewesha muda, tunataka kuvunja kila kazi za ibilisi ambazo kazi hizo zilisimama katika kipengele cha kuzuia hatima ya mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunamtambulisha Yesu mwana wa Mungu ili ujijue hata unapopambania hatima yako. Kama umembeba Yesu mwana wa Mungu, ni rahisi kuikomboa hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tunataka sasa kuendea kila mahali ambapo palishikwa. Na wiki hii ni wiki ambayo kama vile ambavyo alisema Bwana kwamba kila mmoja akaombe katika hatima yake, na kila aliyeomba, kama uliomba kweli, una majibu ya wiki hii, una majibu ya hatima yako kama uliomba kweli, lakini kwa uaminifu wiki hii, kwa sababu hii ni wiki ya tofauti sana. Kuna vitu ambavyo vimekuwa wazi, kuna wengine wameota ndoto, kuna wengine wameona maono. Kama ikiwa kweli ulipambania hatima yako, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kweli ulipambania, na somo hili limekuja kukutambulisha wewe unapambania hatima yako, wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tulisoma leo, somo la leo ni kwamba Yesu mwana wa Mungu. Maana yake ni kwamba kama Yesu yuko ndani yako, maana yake wewe Omba. Sasa vizuri kutambua hatima yako ni nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatima yako ni nini? Ukibainisha mambo yako ni rahisi sana katika maombi yako kuomba ukiwa hivyo. Haleluya. Ukibainisha katika maombi yako, mimi hitaji langu fulani, na ndio hilo napambania, yaani wewe maombi yako yanaweza kukaa hivyo, ili kwamba tutakapoomba usiwe mtupa mawe kila sehemu, kwamba itakayopiga ni huyo huyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa kuwa mwana wa Mungu alidhihirishwa ili kuzivunja kazi za Ibilisi, nasi jioni ya leo tunataka kusimama kwenda kuvunja kila kazi ya Ibilisi ambayo ilitumika kuzuia hatima yangu, ambayo ilitumika kuzuia hatima ya watoto, ambayo ilitumika kuzuia hatima ya mmeo, ya mkeo, ya familia yako, ya ndugu zako, ya ukoo wako na huduma yako. Bwana Yesu asifiwe. Simama juu. Simama juu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Simama hivyo. Anza kutengeneza fikra kujua mimi nikiwa mwana wa Mungu nahitaji kutembea kama ile spidi ya Yesu alipotembea juu ya maji kwa miguu na akafikia chombo ambacho kilichopo mbali. Nafuata hatima yangu iliyonitangulia. Nafuata vitu vyangu walivyovichukua. Nafuata kila cha kwangu ambacho wamekishikilia. Bwana Yesu asifiwe. Usipokuwa na uchungu kwenye kuombea na kitu chako wewe mwenyewe, uwe na uhakika jirani yako hawezi kuomba kama wewe ambavyo ungeweza kuomba. Haleluya, watu wa Mungu. Usipokuwa na uchungu wewe mwenyewe kuombea cha kwako, uwe na uhakika jirani yako hawezi kuombea kwa uchungu sawa sawa kama wewe ambavyo ungeweza kuomba. Inua mkono wako juu. Sema, Baba Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Baba, neno la leo limekuja ili kutambua Yesu ni mwana wa Mungu, nami mwana wa Mungu katika Yesu.
Baba, neno la leo limekuja ili kutambua Yesu ni mwana wa Mungu, nami ni mwana wa Mungu katika Yesu. Jioni ya leo, kila ambacho kilichukuliwa kwenye maisha yangu, kila ambacho kilicheleweshwa kwenye maisha yangu, jioni ya leo nimesoma ya kwamba ile spidi ya Yesu kuendea kile chombo kilichotembea hata kikafika katikati ya bahari, nami leo kwa spidi ile ile, kwa spidi ile ile naendea kila kitu ambacho kilichukuliwa kwangu, ningali mdogo, ningali mkubwa, nikiwa nimelala, nikiwa macho, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nakomboa vitu vya watoto wangu, nakomboa hatima yangu, nakomboa hatima ya watoto wangu, nakomboa hatima ya kazi yangu, nakomboa hatima ya afya yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Jioni ya leo, kila ambacho kilichukuliwa kwenye maisha yangu, kila ambacho kilicheleweshwa kwenye maisha yangu, jioni ya leo nimesema ya kwamba ile spidi ya Yesu kuendea kile chombo kilichotembea katikati ya bahari, nami leo kwa spidi ile, kwa spidi ile naendea kila kitu ambacho kilichukuliwa kwangu, ningali mdogo, ningali mkubwa, nikiwa nimelala, nikiwa macho, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nakomboa vitu vya watoto wangu, nakomboa hatima yangu, nakomboa hatima ya watoto wangu, nakomboa ya kazi yangu, nakomboa hatima ya afya yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Naagiza sasa, naagiza sasa malaika wa Bwana waendee kila mahala walipofungia hatima yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Naagiza sasa malaika wa Bwana waendee na mahali walipofikia hatima yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nakomboa sasa hatima yangu, komboa kila hatima Baba, katika jina la Yesu Kristo, nalikomboa hatima, kila hatima ambazo kwazo zilifungwa katika jina la Yesu.
Nakomboa nakomboa hatima yangu, nakomboa hatima yangu, nakomboa hatima yangu, kila hatima iliyofungwa ya watoto wangu, ya familia
Natangaza leo kuikomboa Walikufungia. Yamkini ni kweli uko unakaa kwako kwa sasa hivi, lakini wewe usiokuwa nyumba hiyo hiyo tuliojenga, ungekuwa na nyumba nyingine sasa hivi. Kuna mahali ambapo wamekusulubisha. Yamkini ya kwamba wewe sio kutembea na miguu sasa hivi, ungeweza kutembelea pikipiki au gari, lakini wameshika vitu fulani wamekurudisha nyuma. Yamkini ni uzao, labda ulizaa mtoto mmoja, ni muda mrefu haujapata mwingine, yamkini hujapata kabisa. Na kusema komboa, gairisha vitu vyako. Yamkini kazi ulionayo sasa hivi ni kama umechelewa, labda ungekuwa mwanzo ungekuwa uko mbali. Komboa. Yamkini ndoa yako kuna mahala imefungwa, haina amani. Komboa. Yamkini pale ambapo unaishi kumefungwa fungwa, kumezibwa zibwa. Komboa. Yamkini huduma, labda ungekuwa mhubiri mkubwa, labda ungekuwa mhudumu mkubwa katika nyanja mbalimbali. Komboa. Kwa maana ukikaa mahali ambapo panastahili, nuru ya Bwana itang'aa zaidi kwako. Sema: Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, nakomboa majira na nyakati zilizoliwa na tunutu na parare.
Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, nakomboa majira na nyakati zilizoliwa na tunutu parare.
Baba, nakomboa uchumi wangu, nakomboa afya yangu, nakomboa kila ambacho kilichukuliwa kwangu, nakomboa familia yangu, nakomboa ukoo wangu ambao ulipewa laana ya magonjwa, nakomboa ukoo wangu ambao ulipewa laana ya kutokumiliki.
Baba, nakomboa uchumi wangu, nakomboa afya yangu, nakomboa kila ambacho kilichukuliwa kwangu, nakomboa familia yangu, nakomboa ukoo wangu ambao ulipewa laana ya magonjwa, nakomboa ukoo wangu ambao ulipewa laana ya kutokumiliki.
Leo hii, leo hii nakomboa, nakomboa, nakomboa.
Leo hii nakomboa, nakomboa, nakomboa,
Anza kukomboa sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, natangaza kukomboa afya na uchumi wangu. Nakomboa sasa mahala ninapoishi, ninakomboa sasa familia yangu, ninakomboa sasa watoto wangu, ninakomboa sasa kila mahala ambapo umechukua vitu
Na nyota yangu navifunika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nalifunika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yoyote ainuaye mkono wake kuvigusa vitu vyangu ikamgharimu nafsi yake mwenyewe.
Yoyote ainuaye mkono wake kuvigusa vitu vyangu ikamgharimu nafsi yake mwenyewe.
Nafunika uchumi wangu, nafunika biashara yangu, naifunika afya yangu, nafunika mke wangu na mume wangu, nafunika watoto wangu na masomo yao, nayafunika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nafunika uchumi wangu, nafunika biashara yangu, nafunika afya yangu, nafunika mke wangu na mume wangu, nafunika watoto wangu na masomo yao, nayafunika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Naifunika ile karama na huduma niliyopewa ndani yangu, naifunika kwa damu ya Yesu, naifunika kwa damu ya Yesu.
Naifunika ile karama na huduma niliyopewa ndani yangu, naifunika kwa damu ya Yesu, naifunika kwa damu ya Yesu.
Vitu vyangu vyote navifunika kwa damu ya Yesu.
Vitu vyangu vyote navifunika kwa damu ya Yesu.
Natangaza kila laana ya ukoo ambayo imekuwa ikininyemelea na ya kwamba imekuwa ikinivuta nyuma, natangaza laana zote za mababu na za mabibi nimezifuta kwa damu ya Yesu, nimezifuta kwa damu ya Yesu.
Natangaza kila laana ya ukoo ambayo imekuwa ikininyemelea ya kwamba imekuwa ikinivuta nyuma, natangaza laana zote nimezifuta kwa damu ya Yesu, nimezifuta kwa damu ya Yesu.
Laana za mabibi, laana za mababu, laana za ukoo nazifuta kwa damu ya Yesu, nazifuta kwa damu ya Yesu.
Laana za mababu, kwa damu ya Yesu,
Magonjwa ya ukoo nayafuta kwa damu ya Yesu, magonjwa ya ukoo nayafuta kwa damu ya Yesu.
ukoo nayafuta kwa damu ya Yesu. Magonjwa ya ukoo nayafuta kwa damu ya Yesu.
Kila roho chafu za ukoo nazifuta kwa damu ya Yesu.
Kila roho chafu za ukoo nazifuta kwa damu ya Yesu.
Roho chafu zote za ukoo nazifuta kwa damu ya Yesu. Roho zote za ukoo zilizo chafu nazifuta kwa damu ya Yesu.
Roho zote za ukoo nazifuta kwa damu ya Yesu.
Natangaza katika ulimwengu wa roho ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu, ni mimi ni mwana wa Mungu katika Kristo Yesu, katika Kristo Yesu. Natangaza leo ya kwamba ewe shetani ambaye umekuwa ukinifuatilia,